Wakina Yusufu walisimuliwa mpaka leo. Sio kwamba walikuwa mbinguni wale, walikuwa duniani kama wewe na mimi, ila walijikataa, wakajikana, hawakufuatisha namna ya dunia. Sio kwamba eti maovu duniani yalikuwa hakuna, yalikuwepo, lakini waliishinda dunia. Ilifika hatimaye wakina Shadraka na Meshaki na Abednego wakasema, sisi hata kama tumekuwa mateka, tumechukuliwa, lakini hatuwezi kufuatisha namna mnavyoabudu ile miungu, wakati tunaye Mungu wetu. Kwa nini wewe usikatae dhambi? Kwa nini wewe usijikane wewe ndugu yangu? Kwa nini wewe usijikatae? Unachokitaka nini? Unamtaka Mungu kweli? Unataka kumwona Mungu kweli au unasindikiza wengine? Ni lazima usimame, jitafakari njia zako, fikiria jinsi ambavyo wewe unapotembea kwenye njia zako za Mungu ziko sahihi. Ndugu zangu, tunataka tumuone Mungu, tunataka tumuone Mungu tukaurithi ufalme wa Mungu. Lazima tujikatae, tujitenge na dunia hii. Anasema tusifuatishe, tujitenge na uovu. Usifikirie kwenye maisha yako kwamba kama wewe ni mchezaji wa singeli mzuri mbinguni unaenda. Uendi, uendi. Jikane, jikane kwenye maisha yako, mwone Mungu. Mtumishi, tunaomba wimbo wa kuabudu. Kila mmoja akaombe, akamwambie Mungu, Baba, niko hapa, nahitaji nifanye upya, naomba nifanye upya,